بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1447, jazakallahu khairan. Katika darasa ya tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsir ya Suuratul Maaidah kuanzia aya 27 mpaka 31, na tulifikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. قال الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: ومعنى قوله إنما يتقبل الله من المتقين، معنى يا قول yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa takabalia wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ay mimman ittaqa Allah fi fi'lihi dhalika, bimaana mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kitendo anapokifanya. Kwa haimaanishi kwa mfano ikiwa mtu tuseme ajiona si katika wacha Mungu, basi matendo yake yote hayakubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, maana yake kile kitendo anachokifanya pale anapokifanya akimcha Allah subhanahu wa ta'ala, akakifanya kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitendo kile kitakubaliwa. Kwa kila kitendo kina hukumu yake khas. وروى ابن أبي حاتم عن أبي الدرداء قال: لأن أستيقن أن الله قد تقبل لي صلاة واحدة أحب إلي من الدنيا وما فيها. صحابة أبو الدرداء رضي الله عنه وسلم، mimi kuwa na yaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenitakabalia mimi angalau swala moja tu, yani ninapoiswali nikajua kuwa hii Allah ameitakabalia, basi hilo lapendeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Lakini nani anayeweza kujua? Kwa nini akiwa mtu ameambiwa kuwa hii imekubaliwa kwako wewe itakuwa yapendeza zaidi kwake yeye kuliko dunia na vilivyomo ndani yake? Asema inna Allaha yaqul innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa hivyo ikiwa utajua, basi utajua ni katika nani? Katika wacha Mungu, unayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa hili hakuna anayelijua, na ndio maana nasema ningelikuwa naweza kujua kuwa swala yangu moja tu imetakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo linapendeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Wa qawluhu la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Tulieleza katika vikao vya nyuma kuwa Qabil alipomwambia ndugu yake la aqtulannak, mimi nitakuua, kwa lile tukio ambalo tumelieleza huko nyuma, yule ndugu yake alimwambia kuwa mimi sitakulipa kwa kile ambacho wewe unataka kunifanya, wataka kumuua. Akamwambia yule ndugu yake baada ya kusema la aqtulannak, qala inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah hutakabalia waja wake wenye kumcha Allah wakati wanapofanya kile kitendo.
Kisha akamwambia kwa vile vitisho aliyompa vya kumuua, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ukininyoshea mimi mkono wako ili utake kuniua mimi, ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, mimi sitaunyosha mkono wangu kwako wewe ili nikuue. Kwa nini? Si kwa sababu sina nguvu, bali mufassirun wasema huyu aliyeuawa alikuwa na nguvu zaidi kuliko yule, lakini inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. يقول له أخوه الرجل الصالح الذي تقبل الله قربانه لتقواه, kwa huyu ndugu yake, huyu mtu mwema huyu ambaye Allah alimtakabalia ile sadaka yake kwa sababu ya uchamungu wake, hina tawaadahu akhuhu bilqatl ala ghairi ma dhanbin minhu ilayhi, wakati ndugu yake alipomtishia na kumwambia kuwa nitakuua bila ya kosa lolote alilolifanya, hakumkosea chochote, ni hasad tu. Kwa nini ametakabaliwa yeye, mimi sikutakabaliwa? Akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, ukininyoshea mkono wako kwa ajili ya kuniua mimi, mimi sitakunyoshea mkono wangu kwa ajili ya kukuua wewe. Ay la uqabiluka ala sani'ika alfasidi bimithlihi faakuna ana wa anta sawa'un fil khati'a, kwa mimi sitakabiliana na wewe kwa kitendo chako kibovu unachotaka kunifanyia mimi, sitakukabili wewe kwa mfano wake, nikawa mimi na wewe tutakuwa sawa katika kosa, sitafanya hivyo. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ay min an asna'a kama turidu an tasna'a bal asbir wa ahtasib. Kwa mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote, nisifanye kile unachotaka kunifanyia mimi, bali nitasubiri na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abdullah ibn Amr, waimullah in kana la ashadda ar-rajulaini, na apa kwa Allah, yule ndio alikuwa na nguvu kuliko yule mwenzake. Yule amemwambia mwenzake, sikuui mimi wala sitanyosha mkono wangu kwako, mimi namuogopa Allah, alikuwa ana nguvu za kimwili kuliko yule mwenzake aliyemuua. Walakin mana'ahu at-taharruj, yani alwara, kilichomzuia yeye ni uchamungu, hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kuwa eti yashindwa. Na mfano wake ni yule aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu za kufunga, katika adabu za saum, fa in sabahu ahadun au shatamahu, akamtusi mtu hivi, akamtumia matusi naye amefunga, au akataka kumpiga naye amefunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha tumwambie nini? Inni saim. Maana yake ni kuwa mimi nimefunga, siwezi kukulipa vile unavyofanya. Haimaanishi kuwa sina nguvu ya kuweza kukukabili kwa hayo unaotaka kunifanyia, lakini mimi nimefunga, na katika adabu za saumu si sawa mimi kukukabili na vile unavyotaka kunifanyia. Walihadha ثبت في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا تواجه المسلمان بسيفيهما، wanapokutana waislamu wawili kwa panga zao, bimaana huyu amebeba upanga na huyu amebeba upanga, falqatilu walmaqtulu fi an-nar, muuaji na anayeuawa wote wawili wenda motoni. Masahaba wakashtuka, vipi huyu muuaji na yule anayeuawa wote wawili wenda motoni? Na hapa nikiwa watakabiliana, yani huyu ataka kumuua huyu na huyu ataka kumuua, wapigana na panga zao mbili. Qalu ya Rasulullah hadha alqatil fama balu almaqtul. Masahaba wakamwambia Rasulullah, huyu muuaji twajua kuwa yeye ataingia motoni kwa kuua, mbona huyu aliyeuawa tena anakosa gani naye ameuawa?
Qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi, kwa sababu yeye pia alikuwa na pupa ya kumuua yule mwenzake, lakini kwa kuwa nafasi aliipata yule ndio akamuua yeye. Fahamu vizuri. Sasa hapa tofauti, sababu wote nia zao ilikuwa ni mbaya, kila mmoja atakumuua mwenzake. Warawa Ahmad وروى الإمام أحمد أن سعد بن أبي وقاص قال عند فتنة عثمان: أشهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ستكون فتنة القاعد فيها خير من القائم، والقائم خير من الماشي، والماشي خير من الساعي. قال: أفرأيت إن دخل علي بيتي فبسط يده إلي ليقتلني؟ قال: كن كابن آدم. Katika mtu kuuawa kuko aina mbili. Kuna aina fulani ambayo watakikana ujitetee nafsi yako, na kuna aina nyingine hutakikani kupigana katika aina hiyo ya kuvamiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qutila duna nafsihi fahuwa shahid, mwenye kuuawa pasi na nafsi yake basi ni shahidi. Bimaana akija mtu kutaka kukuua wewe, umepewa ruhusa ya kisheria kujitetea, na ikiwa atakuua yule mtu katika hali ya kujitetea, basi wewe ni shahidi, na yule muuaji enda motoni. Sasa hii ni katika hali ya kawaida, mtu amekuja atakuua. Lakini kuna qitalul fitna, kumetokea fitna baina ya makundi mawili ya waumini, kama vile ilivyotokea wakati wa masahaba, na hakuna haja ya kuingilia kuzungumza kwa undani. Lakini baada ya kuuawa Uthman radhiallahu anhu arda, kulitokea fitna, na masahaba ni binadamu na kila mmoja ni mujtahid, aona kila anachokifanya ni sawa, na sote tufahamu kuwa mujtahid akijitahidi, akikosea ana ajiri moja, akipatia ana ajiri mbili. Kukazuka fitna mpaka ikafikia katika hali ya vita, hasa baina Muawiya radhiallahu anhu na Ali radhiallahu anhu arda. Ilivyotokea ile fitna, sasa hapa ni tofauti na hii man qutila duna nafsi fa huwa shahid. Sasa hapa ni vita vya fitna ambavyo hatakikani Muislamu kuingia katika vita vile. Katika masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwasalimisha kutokamana na fitna hii ni sahaba Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, hakuingia katika hii fitna. Na mwingine Usama ibn Zaid, bali wengi katika masahaba hawakuingia katika hii fitna. Yani muadhamu sahaba hawakuingia katika hii fitna. Miongoni mwao katika wale wanaojulikana ni Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa arda. Na Saad radhiyallahu anhu hakuingia katika hii fitna kwa sababu ya mafunzo aliyofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio akataja katika hadithi hii. Alilaumiwa na mtoto wake. Kuna mmoja katika watoto wake wa kiume Saad, ilivyotokea ile fitna, aliondoka katika mji wa Madina akakaa mbali sana, akawa yuko kando, hayuko kwa watu wa Sham wala hayuko na watu wa Iraq, yeye yuko kando na wanyama wake, na alikuwa tajiri sana radhiallahu anhu arda. Kaja mtoto wake mpaka kwake akamwambia, watu kule wako katika mambo fulani, yani yale ya fitna yanayoendelea, wewe umekaa huku kwa wanyama wako. Akamwambia, uskut ya hadha, nyamaza, wewe huna ujualo. Inna Allaha yuhibbu al-'abda al-ghaniyya at-taqiyya al-khafi. Allah yuwampenda mja wake ambaye amempa utajiri, akawa ana uwezo wa kidunia, lakini akawa mcha Mungu, amcha Allah subhanahu wa ta'ala, tena akajificha, hakujidhihirisha na kujionyesha kwa watu. Sasa mimi nataka niwe na sifa hii. Kisha katika yale aliyozungumza akazungumza maneno haya, ashhadu, mimi nashuhudilia, Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innaha satakunu fitna, kuwa baada yeye kuondoka kutatokea fitna. Bimaana hii ndiyo ile fitna aliyotuonya nayo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alqa'idu fiha khairun min alqa'im, anayekaa siku hiyo chini ni mbora kuliko aliyesimama. Yani kila ukiwa mbali na ile fitna wewe ndiyo mbora zaidi. Walqaimu khairun min almashi, na yule anayesimama ni mbora kuliko anayetembelea ile fitna. Walmashi khairun min as-sa'i, na mwenye kutembea ni mbora kuliko mwenye kukimbilia. Kiufupi maana yake ni kuwa kila ukiwa mbali na ile fitna basi uko katika hali nzuri. Qala, asema, amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, afaraaita in dakhala alayya baiti, nipe habari ya Rasulullah, akiingia mmoja katika Waislamu katika hivi vita vya fitna, mimi sikuingia huku wala huku, akaniingilia katika nyumba yangu mimi na ndugu yangu Muislamu, fabasata yadahu ilayya liyaktulani, akanyosha mkono wake kwangu kuniua katika hali hii ya fitna. Faqala kun kabni adam, Mtume sallam akamwambia kuwa kama mtoto wa Adam, usimnyoshee mkono, akikuua yeye ndiye mwenye dhambi. Umeelewa hali hizi mbili? Kwa katika hali ya fitna mtu haingii katika kupigana. Na hapa yanikumbusha faida nzuri manhajia, faida ya kimanhaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Usama bin Zaid radhiyallahu anhu alimtuma pamoja na masahaba wenzake katika kikosi cha vita. Kukawa kuna kafiri hawachi Muislamu anayemwona mbele yake isipokuwa amua. Usama na mwenzake katika Ansar wakamuona yule bwana aua sana Waislamu, wakaamua wao wawili wamvamie, yani wammalize isije akaendelea kuwaua wenzetu. Walipomfikia Usama akinyanyua upanga wake, yule bwana akasema la ilaha illa Allah. Yule Ansari akauzuia upanga wake sababu anatamka shahada. Usama akauteremsha akamkata kichwa. Usama akauteremsha akamkata kichwa. Yule mwenzake amwambia Usama, lakini yule bwana anatamka la ilaha illa Allah. Usama amwambia, wewe kumuona alivyokuwa wa wenzetu, yule amefanya vile kwa sababu alikuwa yuogopa, yuwajua sisi tutammaliza. Yule bwana katika Ansar lile jambo likamtia dhiki sana. Walivyorudi baada ya vile vita, Allah akawanusuru wakarudi, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kumetokea tukio, bimaana ataka kuhakikisha kuwa kile kitendo kilichofanywa ni sawa au si sawa. Amwambia kuna bwana mmoja alikuwa akiua sana ndugu zetu, tukaamua mimi na Usama kwenda kummaliza yule mtu. Tukifika sote wawili tumenyanyua panga zetu, yule bwana akasema la ilaha illa Allah, mimi nikajizuia mkono wangu. Usama akammaliza. Akamwambia wasemaje Usama? Akamwita Usama, Usama njoo hapa, wewe umemuua, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, unamuua yule bwana baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Qala ya Rasulullah, inma qala dhalika khawfan min as-sayf, au kama qala, yule amesema vile kwa kuogopa panga. Qala ashaqaqta an sadrihi, ulimpasua kifua chake, hatta ta'lama annahu qala dhalika khawfan min as-sayf, au kama qala, umempasua moyo wake ukamuona ndani yake kuwa amesema kwa kuogopa upanga wako. Ya Usama, ma taqulu la ilaha illa Allah idha jaat yawm al-qiyamah, Usama, utamjibu nini wewe Allah subhanahu wa ta'ala ikikujia la ilaha illa Allah siku ya kiyama? Utamjibu nini Allah wewe umeua mtu antamka la ilaha illa Allah? Akawa akariri ile neno Mtume sana, ma utasema nini Usama la ilaha illa Allah kesho ikikujia siku ya kiyama, utajibu nini mbele ya Allah? Usama akasema hatta qultu fi nafsi laitani lam uslim ba'du, ile dhiki ilonipata Nikatamani lau kama siku hiyo ingelikuwa bado sijasilimu. Maneno ya Mtume sana yakawa yamchoma, yamuumiza sana, kuwa amemuua mtu baada ya kutamka la ilaha illallah. Leo mimi nashangazwa hawa khawarij hawa. Utaona saa nyingine wavuta clip, tumewashika wanafik, kisha waambia sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, kisha muua. Yani wamtamkisha mtu la ilaha illallah kisha yuamua. Wakati Usama yuko katika vita na mtu antamka la ilaha illallah baada yeye kumnyanyulia upanga, yani wapigana na yeye. Alipouenua akaona nishashindwa, la ilaha illallah. Hii hapa kuna karina nyingi zimemfanya Usama muue yule mtu, kwa sababu mbona tangu na mwanzo kutamka, sio? Utasema hivyo, sio? Lakini Mtume wa sallam akamkataza hivyo hivyo, akamtolea ukali sana, maneno makali. Umeelewa hapa? Nataka kuwaletea hiyo faida. Usama hili jambo likawa katika moyo wake na akili yake la msumbua sana. Kila akikaa akikumbuka maneno haya ya Mtume sallam asikitika sana. Ikaja fitna baada ya kuuawa kwa Uthman. Ilivyokuja fitna, akaambiwa Usama, utaingia huko? Waingia jeshi lipi? Asema never, siingii kwenye fitna hata siku moja. Yale maneno niliyoambiwa na Mtume swalla sallam siku ile sitosahau. Niingie leo na watu wote watamka la ilaha illallah. Angalia tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imemfanya Usama aokoke kutokamana nini na kuingia katika fitna. Mmeelewa nini hapa? Nyinyi mwasikia mahizbi kila siku akizungumza sema nini? Hawa wakali, hawa watumia ukali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ule ukali wake ule ulimfanya Usama apate funzo asiingie kwenye fitna. Hakucheka na yeye, hakufurahia kile kitendo alichokifanya, alimtolea ukali, kumaanisha kumbe ukali mahali pake ni dawa, na hikma ni kuweka kila kitu mahala pake. Pale pa ukali weka ukali, pale pa upole weka upole, kila kitu kiweke mahali pake. Kuna baadhi ya watu waelewa kuwa hikma katika dawa ni kuwa mpole tu wewe, hata kama lile jambo la kirihi, wewe kuwa mpole tu wewe ndo hikma hiyo. Hikma ni kuwa mpole pale pa upole na kuwa mkali mahali pa ukali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghludh alaihim, akaamrishwa kuwa mkali dhidi yao. Na katika hukumu ya wanafiki waingia ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah waingia katika, wana nasibu katika hii aya. Na ndio maana salaf wakawa ni wakali sana dhidi ya nani? Dhidi ya watu wa bid'ah. Subhanallah, ilikuwa wakati wa salaf mtu akiwa mkali dhidi ya watu wa bid'ah asifiwa kwa ule ukali wake dhidi ya watu wa bid'ah. Nenda kasoma manaqib kwa mfano Shafi'i, wakana shadidan ala almubtadi'a, katika yale wanaoyaeleza kuhusu yeye. Lakini leo jamaa huyu mkali kweli kweli, ni salafi lakini mkali kweli kweli, wakali kweli kweli. Si masala hivyo, ni kuwa imefikia wakati ule ukali ndio utafaa, haswa kwa watu wanaofanya nini? Wanaofanya inad. Ashaambiwa haki bado iwe ikataa. Lakini kama mtu amekuja kwa uzuri, tumia maneno mazuri, kwa upole utamuelekeza. Lakini wale wanaofanya inad, ya mjui kama makhurafi. Makhurafi wana inadi wewe. Wacha tu nisizungumzie kwa maana nitakwenda mbali. Na haswa saizi ambapo tuishi katika wakati wa bid'a ya Maulidi. Salala jamaa, afu wa jamaa wenyewe mazuka. Yani kwa mfano nitawapeni nyinyi hivi, kuna watu mpaka leo waitakidi makhurafi kuwa eti kukatazwa maulidi kukataza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukikatazwa usifanye bid'a maulidi, maana yake usimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana yake hiyo. Ndio nawaambia nyinyi mazuka, mkishakula biria. Maneno haya ukali sana natumia, sababu hawa watu wafanye inadi, mpaka nyimbo pia watunga. Wao waona ni hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwa kila siku.
Na tabia zake ni bora kabisa. Takana watu kila siku wasifiwe Mtume sallam alikuwa na tabia gani, alikuwa hivi, alikuwa kadha, miamala yake na mengineyo. Na hayo ndio tunazungumza kila siku. Unachokatazwa wewe ni uzushi, usijifanye uelewi, wajifanya makengeza uone, eh? Wakatazwa bid'a, hukukatazwa kumsifu Mtume sallam. Hiyo njia hiyo unaoitumia ndiyo makosa, hiyo njia ya makosa unaotumia si njia sawa, na ghuluu mnaoifanya mkapita mipaka mpaka mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, turudi hapa katika hadithi ya Saad tuliyosoma hapa, kutofautisha baina ya vita vya fitna na katika hali ambayo mtu atakudhulumiwa asikubali kudhulumiwa na kuuawa. قال وكذا رواه الترمذي وقال هذا حديث حسن. وفي الباب عن أبي هريرة وخباب بن الأرت وأبي بكر وابن مسعود وأبي واقد وأبي موسى وخرشة. وقوله إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. قال ابن عباس ومجاهد والضحاك وقتادة والسدي في قولي إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك، أي بإثم قتلي وإثمك الذي عليك قبل ذلك، yani upate ubebe madhambi yako wewe uliyofanya kabla ya hapo na dhambi ya kuniua mimi. Antabua biithmi wa ithmika, ithmi maana yake ni yale madhambi ya kuniua mimi, wa ithmika na madhambi yako ambayo uliyafanya huko nyuma, sababu ana madhambi huko nyuma, aongeza juu yake dhambi la kuua. Qala Ibn Jarir wa qawluhu ta'ala, mele waisio biithmi wa ithmika, ay na'am. قال فطوعت له نفس، وقوله تعالى فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين، أي فحسنت وسولت له نفسه، نفسي yake ikampambia yule muuaji, nafsi yake ikampambia yeye na kumtengenezea. Washajja'athu ala qatli akhihi faqatalahu, ikampa ushujaa na ujasiri wa kumuua ndugu yake akamuua. Kwa hivyo kisa kikaishia kuwa alimuua hakika yule ndugu yake. Baada hadhihi almaw'izati wa hadha az-zajr, baada ya mawaidha haya aliyopewa na ndugu yake na kukatazwa na kukemewa kutoka na kile kitendo kiovu cha kuua, pia alimuua. Waqala Ibn Jarir lama arada an yaqtulahu ja'ala yalwi 'unuqahu, alipotaka kumuua akawa aizungusha ile shingo yake, aikunje ile shingo yake ili amuue. Fa akhadha iblisu dabbatan wa wada'a ra'saha ala hajarin, Iblis ataka kumuonyesha, sababu hakuna mtu aliyewahi kuua kabla yake, ataka kumuonyesha namna gani amuue ndugu yake. Akachukua mnyama kisha akaweka katika kichwa chake jiwe. Thumma akhadha hajaran akhar fadharaba bihi ra'saha hatta qatalaha, yani akaweka jiwe chini, akaweka kile kichwa, akampiga na jiwe lingine kubwa juu yake mpaka akamuua yule mnyama. Wa ibnu adama yanzuru, na yule ibn Adam Qabil yule yuangalia yuwaona pale. Fafa'ala bi akhihi mithla dhalika, akamfanyia ndugu yake vile vile kama alivyofundishwa na mwalimu wake Iblis. Iblis ndo alimfundisha muue hivi, na si lazima yule Iblis ati ankuja katika sura yake ile mbovu, anaweza kuja na sura ya mtu tu, kumbe alafu yesi wa mnyama tu, lakini yule ndio yopata funzo pale. ورواه ابن أبي حاتم وقال عبد الله بن وهب عن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه قال أخذ برأسه ليقتله فاضطجع له، kuwa alichukua kichwa cha ndugu yake atakumua yeye yule akalala. Waja'ala yaghmizu ra'sahu wa 'idhamahu wala yadri kayfa yaqtuluhu, kawa yufinya kile kichwa chake na mifupa yake ile hajui afanye vipi. Fajaahu Iblisu faqala aturidu an taqtulahu, Iblis akaja. Hizo zote ni katika Israiliyat, hatukukuwepo sisi ilipotokea, muhimu ameuawa tu. Hii ni katika zile zinazotajwa tu, labda alifanya hivi, labda alifanya hivi. Almuhimu alimuua, kama alichukua kisu akamdunga, kama alimpiga kwa jiwe, kama alimshika akamnyonga, Allahu a'lam, lakini alimuua. Aturidu an taqtulahu, yani Iblis amwambia unataka kumuua huyo bwana? Qala na'am. Qala fakhudh hadhihi as-sakhrata fatraha ala ra'sihi, chukua ile jiwe mpige la kichwa.
Qala fa akhadha fa alqaha alayhi fashudikha ra'suhu, akachukua lile jiwe akampiga akampasua kichwa chake. Thumma jaa Iblisu ila Hawa musri'an, kisha Iblis akaja kwa Hawa mbio. Faqala ya Hawa inna Qabila qatala Habil, akakimbia kwa Hawa amwambia Qabil amemuua Habil. Faqalat lahu, akamwambia waihak wa ayu shay'in yakunu alqatl, uko kuua nini? Hakujawahi kufa mtu, kuua ndio nini? Qala la yaakulu wala yashrabu wala yataharraku. Sasa hivi hawezi tena kula yule mwanawe, hawezi kunwa, hawezi kutembea, hawezi kufanya haraka yote, ndio maana yake ankufa. Yani kama alikuwa hawajui kufa nini. Qalat dhalika almaut, hayo ndio mauti. Qala fa huwa almaut, ndio mauti basi. Faja'alat tasihu hatta dakhala alayha Adam wa hiya tasih, akawa piga ukelele mpaka akaingia Adam akiwa mkewe apiga ukelele. Faqala malaki, una nini? Falam tukallimhu, hakuzungumza naye kitu. Faraja ilaiha marratayn falam tukallimhu, kaja kwake mara mbili hasemi kitu, kimya. Faqala alayki as-sayhatu wa ala banatiki wa ana wa baniya minha buraa, akamwambia utaendelea kulia hivyo hivyo na kupiga ukelele, na kila mwanamke atakayezaliwa kutoka maana wewe atapiga ukelele, na sisi wanaume huku upande wetu tuko mbali na nyinyi. Ona riwaya kama hizi za ajabu ajabu hizi wazitaja. Hii kama ile basi, kuanzia siku hiyo ndio twiga akawa na shingo ndefu. Ona hakuna riwaya hizo zikuthibiti hizi. Rawab na Bihat hizo ndio waambiwa, mbona mzee Kobe ana nyumba yake atembea nayo, kisha tutungiwa kisa. Basi yule Kobe hivi kutoka siku hiyo akawa atembea na nyumba yake. Kwa nini punda ana pembe? Alimwazima ng'ombe ende harusini. Msikia visa hivi vya vitabu vya Kiswahili vya zamani. Kisha yule ng'ombe akakimbia nazo akurudi tena. Kutoka siku hiyo punda akawa hana pembe. Ndo visa kama hivi. Yaani kutoka siku hiyo ndo wanawake akawa wapiga ukelele, wanaume waangalia tu. Visa kama hivi ni katika Israiliyat. Nani alikuwepo? Lau kama Mtume sallam angeeleza katika hadithi sahih, tamam. Kina kueleza Mtume sallam. Hizi ni riwayat tuwazitaja katika istinas. Wa qawluhu fa asbaha min al-khasirin, ay fi ad-dunya wal akhirah, yule aliyeua akawa katika wale waliokula khasara duniani na akhira. Wa ayu khasaratin a'zamu min hadhihi, na kuna khasara gani kubwa zaidi kuliko hii? وقد روى الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها. Mtume sallam asema hakuna nafsi itakayouawa kwa dhulma isipokuwa yule mtoto wa Adam wa mwanzo aliyeua, na yeye apata nasibu katika ile dhambi. Yani sasa hivi kila anayeuawa katika hii dunia, na hivi tunavyozungumza kuna watu wauawa kwa dhulma, na yule mtoto wa Adam kule nyuma apata dhambi. Kwa nini apata dhambi na yeye hayuko? Qala li'annahu kana awwala man sanna alqatl, sababu yeye ndiyo mtu wa kwanza alianzisha njia ya kuua kwa dhulma. Ndio sanna sunnatan sayyi'a, ameanzisha njia mbovu. Wewe waonaje yule aliyeleta bid'a ya maulidi vile abeba dhambi? Mpaka leo tumezaliwa na watu wana inadi na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua, usiangalie bid'a ya maulidi tu, angalia ile bid'a ya maulidi imezaa na nini tena. Imezaa watu wajinga katika dini yao, hawaijui dini wao, waona kule kucheza ndio dini. Imezaa watu wana inadi na dini yao, wafanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imezaa yani kila watu wanapocheza pale, na yeye pia yule aliyeleta hapa ile maulidi apata dhambi, arundikwa tu madhambi kila watu wanapofanya ile bid'a. Mtu yoyote anayeanzisha jambo ovu likaendelea lile jambo ovu, zile dhambi zamfikia yeye, pamoja na kuwa wale wengine pia wapata dhambi. Haipunguzi katika dhambi zao chochote, lakini yeye pia liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Si kuwa abeba mzigo wake tu, na mizigo ya wale aliyowapoteza pia abeba yeye.
Abeba tu mizigo. Kwa mtu achunge kufanya dhambi yenye kuendelea. Afadhali yule anayekufa na dhambi zake peke yake. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala apenda nini? Stara. Hakuna ambaye hakosei. Lakini basi umeteleza, ni wewe huko wavuta sigara, vuta kwako bana, jifiche, hata watoto wako wasikuone. Ni mtihani Allah amekupa, basi fanya kando huko, wala marungi chooni. Kaa huko chooni ukapige magati yako mpaka ushikwe na wazimu na masi juu ya shetani huko. Lakini ukifanya lile jambo mbele za watu, akaja mtu akakuiga wewe na ile dhambi, na yule akaigwa na mwingine, basi ile dhambi yaendelea tu, yaendelea tu, yabeba mwingine, yabeba mwingine, na wewe waandikiwa dhambi hata mtu humjui bwana. Wallahi wewe humjui yule mtu. Kwani yule Kabili wajua hawa leo wanaua Mayahudi na nani, wanaua wenzao kwa dhulma, wanaua Waislamu kwa dhulma, iwajua? Hawajui, lakini abeba dhambi tu, kila siku abeba dhambi tu, abeba madhambi, kila anayeuawa abeba madhambi. Naudhu billah, naudhu billah. Atakuwa na hesabu nzito kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ameua mtu mmoja, lakini wangapi wameuawa leo katika uli kutoka wakati huo mpaka leo na mpaka ila qiyami saa, yeye atakuwa yuandikiwa dhambi tu. Ameondoka abeba tu. Halafu dhambi yenyewe si ndogo, dhambi ya kuua. Abeba dhambi ya kuua. Naudhu billah, sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu mkweli amekula hasara. قال وقد أخرجه الجماعة سوى أبي داود. وروى ابن جرير عن عبد الله بن عمرو أنه كان يقول إن أشقى الناس رجلا لابن آدم الذي قتل أخاه. Mtume sallam asema katika watu walioangamia zaidi ni yule mtoto wa Adam alimuua ndugu yake. Ma sufika damun fil ardi mundhu qatala akhahu ila yawm alqiyama illa lahiqa bihi minhu sharrun. Hakuna yoyote ambaye damu yake itamwagwa katika hii ardhi kutoka ile siku alipomuua yeye ndugu yake mpaka siku ya kiyama, isipokuwa ile shari yamfuata tu, na yeye waandikiwa ile dhambi. Wadhālika annahu awwalu man sanna alqatl, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza alianzisha njia ya kuua. Mtu wa kwanza aliyefundisha watu kuua yeye. وقوله تعالى فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. قال السدي بإسناده المتقدم إلى الصحابة رضي الله عنهم لما مات الغلام تركه بالعراء، alipokufa yule kijana alimwacha kwenye uwanja hivi tambarare. Wala ya'lamu kaifa yadfinu, hajui, amemweka juu ya ardhi, hajui amzike vipi, hajui mambo ya kuzika, maana ni mtu wa kwanza, hawajui jambo la nini la kuzika. Fab'atha Allahu ghurabaini akhawaini faqtatala, Allah akaleta kunguru wawili ndugu, wakaanza kupigana wale kunguru. Faqatala ahaduhuma sahibahu, mmoja akamuua mwenzake. Fahafara lahu, akachimba shimo. Thumma hatha alayhi, kisha akamweka yule mwenzake kwenye lile shimo, akamfunika na mchanga. Na yule bwana yuangalia tu, Kabili yuangalia tu. Falamma raahu qal, alipomuona yule kunguru anaofanya akasema, ya wailata a'ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi fauwari sawata akhi, ole wangu mimi nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru, nikawa ni mwenye kuustiri mwili wa ndugu yangu. وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس قال جاء غراب إلى غراب ميت. Ibn Abbas la, hawakupigana bali kulikuwa na kunguru tayari alikuwa ashafanya nini, ashakufa, mwenzake akaja. Na nyinyi muona kunguru wana mazishi yao wale, mmoja wao akifo utawakuta wakusanyika wengi. Na kunguru ni ndege mwerevu kuliko ndege wowote ulimwenguni. Hakuna ndege mwerevu kama kunguru, mnajua hivyo? Most intelligent bird. Yeye amekuwa rated ni most intelligent. Yajua mpaka kutumia, yani kwa mfano ukimwekea Mfano kikombe niko nacho, mimi nishaona documentary hiyo, kikombe kina maji chini, kisha kaikiwa pebbles, vijiwe. Sasa kile kikombe ni kembamba, ule mdomo wake haufiki kwenye nini, kwenye yale maji. Akachukua vile vijiwe akatia pale ndani, yale maji yakawa yapanda juu mpaka akafikia akaanza kunwa. Kuna binadamu hawezi kufikiria hivyo, kuna mijizuka hawezi kufikiria. Sasa ukiwa khurafi ukiwa khurafi wewe kichwa chako cha kidogo yani wewe huwezi kuona kama kucheza mabega hivi, hii si dini. Si, nawaambia saa nyingine kunguru aweza kuwa mwerevu kuliko binadamu. Si kwenye maji, sikwambii kwenye maji. Kama kwa mfano hivi sasa nyinyi hamjioni vile mnavyo karakaratisha mcheza cheza vibega, mutatoka vibega nyinyi bure, mtafute madaktari ya nini? Yani huwezi kuangalia ukaona hii si dini. Hii si dini. Wallahi alazim, wacha binadamu hata matumbiri hawafanyi hivyo. Muona wale matumbiri wale kima wale, hata siku moja umwezi kuona matumbiri wankusanyika kisha watikisa mabega wateza wanyama hawafanyi. Wewe mtu mzima bana, Allah amekupa akili yako bana, kisha hii waita dini, wasema dini. A'udhu billah. Manake safari hii unaona zile clip zikitoka style mpya mpya, yani watu wacheza cheza ovyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu havitoki katika dini, havina mipaka. Wa ila waulizeni nyinyi, arkanul maulid nzipi, faraidh nzipi, sunan nzipi, mubtilat nzipi? Waulize, kila ibada ina mubtilat, kama wudhu na mubtilat alwudhu, sio wajibat alwudhu, sunan alwudhu. Hebu waulize kama hii ni ibada, ziko wapi arkani zake? Ha? Mubtilat, wajibat, sunan ziko wapi? Ila labda akikwambia arkanul maulidi albiryani, maana bila hii hawaji. Katika rukni kubwa hiyo. Na taib mustahabbat nini? Pilipili, kachumbari, hizo mustahabbat hizo, sio? Tu bana. Almuhim ilikuwa nawaeleza kuwa kunguru Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwerevu fulani. Kwa kuna vitu aweza kufanya subhanallah mpaka ukasema huyu amfikiria vipi kufanya vitu. Sasa kunguru hawa wajua jambo la kuwa huyu mwenzangu amekufa, si kama ndege wengine, na wakakusanyika pale kuomboleza yule mwenzao aliyokufa. Hilo hutoliona kwa njiwa wala kuku wala ndege yoyote mwingine, ni wao peke yao watakusanyika katika ile sehemu. Au kwa mfano wewe ukawa waua, ukamuua mmoja tu, mwajua kama kunguru yashika sura, kila wakikuona wewe wapita chini ya ule mti, utaona wakuvamia, wakumbuka kuwa huyu watuua huyu. Na hili mujarrab, wewe jaribu jifanye kila ukiona kunguru wapiga jiwe, wakushika sura, na wakushika sura utakoma. Ukipita chini ya ule mti wasikia makombora tu taf taf taf, yani wakurushia kinyesi ili mradi wa kuudhi wao. Si kama mtu mwingine akipita hawamshughulikii kwa sababu huyu hata hatufanyi kitu. Wewe wakushika sura ukifanya. Kunguru Allah amewapa kiasi fulani cha ufahamu. Sasa na hapa pia wakafanya kitendo, yule mmoja wao amekufa, akachimba, akamzika, akamfunika na mchanga. Na yule mtoto wa Adam yatizama, amuona kunguru afanya vile. Falamma raahu qal, alipomuona yule kunguru yule, qala fahatha alayhi min at-turabi hatta warahu, yule kunguru alimfunika na mchanga yule mwenzake mpaka akamziba ule mwili wake wote. Faqala alladhi qatala akhahu, yule aliyemuua ndugu yake akasema, ya wailata a'ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi fauwari sawata akhi, mimi mmeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru, nikamsitiri ndugu yangu nikamfunika mwili wake chini ya ardhi. Wa qawluhu fa asbaha minan nadimin, qala al-Hasan al-Basri alahu Allahu binadamatin ba'da khusran, Allah akamuongezea majuto baada ile khasara aliyoipata. Ya kwanza fa asbaha min al-khasirin, ya pili fa asbaha min an-nadimin. Juu ya khasara aliyokula pia akapewa na majuto. Na wengine katika wanaoviona watoa faida kuwa kile alichokijutia si kujuta kumuua ndugu yake. Lau kama angejutia kumuua ndugu yake Angelikuwa ni waheri basi, sababu katika kumuua ile ndugu yake angejuta, pengine ingelikuwa ndio kufanya nini, ndio kutubia, anadamu tauba. Lakini yeye hakujutia kuwa mimi mmemuua ndugu yangu, amejutia kuwa kunguru amekuwa na elimu ambayo yeye hana. Si umeelewa? Yule kunguru amekuwa na elimu ambayo yeye hakuwa nayo. Kwa nini kunguru amekuwa na ufahamu wa elimu fulani ambayo mimi sina? Akajutia kutokuwa na ile ilmu ambayo yule kunguru anayo. Kwa uovu wake bado ajua umuhimu wa nini? Wa ilmu. Kwa yule kunguru alikuwa na ilmu ambayo yeye hana, akawa na majuto katika hilo. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Qala وقد ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، mkuja katika hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم asema, ma min dhanbin ajdara an yu'ajjila Allahu 'uqubatahu fi ad-dunya ma'a ma yaddakhiru li sahibihi fi al-akhirati min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hamuna dhambi ambayo ni zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kumpatiliza yule anayoifanya adhabu yake hapa duniani pamoja na yale yanayomgoja kesho akhera kuadhibiwa ndani ya moto wa jahannam, kuliko dhambi mbili: albaghi, dhulma, dhambi ya dhulma. Dhambi ya dhulma waadhibiwa hapa duniani na ile adhabu inaongojea kesho akhera. Na leo dhulma imekuwa nyingi sana. Sura zake tu zitofautiana, lakini dhulma imekuwa nyingi mno kuliko vile unavyofikiria. Wao wanaofanya mabiashara wajua zaidi, huyu amdhulumu huyu, huyu amdhulumu. Kwenye urathi watu wadhulumiana, kwenye mabiashara watu wadhulumiana, kazini watu wadhulumiana, kila mahali utakuta kuna watu wafanya dhulma, huku adhulumu huyu, huyu adhulumu yule, huyu adhulumu huyu. Hawajui kuwa hii dhambi ya dhulma ni miongoni mwa sababu za mtu kuadhibiwa hapa duniani kabla ile adhabu inayomgoja akhira. Na ya pili akataja Mtume sana wa qati'ati rahim, kukata kizazi. Ndio mara nyingi usema waweza kumwona mtu apata tabu katika maisha yake, kila analolifanya aliona halinyooki, sababu ni kuwa haunganishi kizazi. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Mtume sallam asema yule anayependelea Allah amkunjulie katika riziki yake, amtilie baraka katika riziki yake, amfungulie katika riziki yake, na ampe umri ulio na baraka au umri mrefu, basi na aunganishe kizazi chake. Na leo alhamdulillah kuunganisha kizazi kumekuwa sahali, hata kwa simu ukamjulia ndugu yako hali yake, hujamuona wala habari huna. Na kuna wengine mpaka wazazi wao pia, mtu aweza kupita mwezi mzima hajamuona mzazi wake, wala hajamuulizia hali, wala hataki kujua, wala mjulishori yake bana, atajipanga huko aliko. Makosa. Unganisha kizazi. Pengine waweza kusema lakini kuna watu wengine waudhi, ukienda kwao kupa maneno hayo. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaulizwa, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya. Sahaba mmoja alikuja, ya Rasulullah, mimi nina jamaa zangu, mimi nawaunganisha, wao wanikata. Pengine waweza kwenda ufika pale nyumbani ukagota, ulikuwa unakuja kumtembelea fulani, hayuko, kumbe yuko ndani, na wewe wajua yuko. Pengine unamuona akiingia, kwani mimi nakuja kuomba bana, nakuja kumsalimia tu. Wako watu wako namna hiyo, wewe usimkate hivyo hivyo. Asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya, mimi nawafanyia wema, wao wanifanyia uovu. Kwa sababu kuunganisha kizazi haimaanishi nipe nikupe, njoo kwangu mimi nitakuja kwako. Kuunganisha kizazi manake kimekatwa, wewe akiunganisha, sio mfahamu. Na haya pia Mtume sallama ameyazungumza, laysa alwasilu bilmukafi, sio mwenye kuunganisha yule ambaye walipa. Ukija na mimi naja, usipokuja na mimi siji.
Innamal wasil alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, ni yule ambaye kizazi kinapokatwa yeye akiunganisha. Huyo ndio mwenye kuunganisha kizazi. Yule sahaba alivyomlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, akamwambia in kunta kama qulta fakaannama tasiffuhumul mal, ikiwa uko hivyo unavyosema basi ni kana kwamba wawalisha majivu ya moto wao, wajue wala majivu ya moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo akalisisitiza sana, na hadithi zake ni nyingi sana zilizokuja katika swala hili. Kwa yule anayekata kizazi ajue kuwa kule kukata kizazi ni sababu ya Allah kukuadhibu hapa duniani kabla ya kesho akhira. Kuna watu bwana, kwa ajili ya dunia, ndugu hawazungumzi, kufa kutozikana. Wallahi alazim, kuna ndugu waweza kufa, wewe hujui kama kumbe hawasikizani. Mimi nazungumzia mimi kwa tajruba, nishawahi kusikia kwa nafsi yangu. Kuna mtu alifariki, mimi namjua ndugu yake, nikampigia simu kumpa pole. Wallahi hakuona haya, ananiambia nani akufa? Ah, naambia si fulani ndugu yako amfariki. Sema ah, si ndugu yangu leo, mwache ndo kamzike huko. Wallahi alazim, siwaambii kitu ninaambiwa mimi, ninaambiwa maneno hayo. Mtu ndugu yake kafa maiti, hakwenda kumswalia wala kumzika wala hakubali hata kupewa hapo. Basi si ukubali tu ustiri pole, shukran bwana, shukran. Basi asijue mtu mwingine, lakini pia ashindwa kujizuia, ashindwa kujizuia. Kuna kikao kimoja ni kwenda na mmoja katika ikhwa, tukifika pale tukaanza kujua wewe fulani nani, wewe fulani nani, mashaallah fulani, mimi fulani. Huyu akhi nilikwenda naye huyu akamwambia wewe fulani, babako ni fulani, wanijua mimi? Ambia sikujui, ndio mara ya kwanza leo nakuona. Wamjua fulani? Kumbe huyu ndugu yangu nilikwenda naye, mwenzangu huyu, alikuwa amemoa binti ya ammi yake tu huyo aliyekaa pale, first cousin. Yani babake yule kijana amekaa na babake mke wake ni ndugu kwa baba na mama, sio muelewa? Lakini huu si mfano wa shemegi yake, sio? Hamjui. Lakini si hapo, mimi siangalie hapo, inawezekana kuwa hamjui, labda yuko mbali, yuko mbali. La ajabu amuuliza wamjua fulani, akamtajia yule ammi yake. Wallahi wa billahi wa tallahi, asema simjui. Wallahi nawapia mimi nilikuwepo kwenye kikao, sema mimi simjui. Nani huyo? Ammi yake, ndugu yake babake kwa baba na mama. Muelewa sijui? Ndugu shaqiq. Mbona hamjui? Ndio yule bwana akawa ataka kustiri, hataki mimi niulize vipi, yani mtu amjui ammi yake. Yani itokea kutokea, lakini utajua huyu ni ammi yangu hata kama mujrim. Lakini wajua huyu ndugu yake baba, si lajulikana tu, jambo la kawaida. Ajulikana huyu ndugu yake babangu la chizi chizi, lakini ndio huyo huyo, ndio hivyo hivyo, tafanyaje? Majaliwa. Yule bwana akaondoa ile mazungumzo akapeleka kwingine, tukakaa hapa, tukiondoka akaniambia yule kijana sema ukweli, wallahi hamjui ammi yake. Ndio akaniambia huko nyuma huko walikosana hawa ndugu. Walipokosana hawa ndugu wakawa hawazungumzi kabisa. Wakajaribu watu kuingia katikati kuleta sulhu na nini, wakakataa kabisa kuwa kitu kimoja, kurudi pamoja wakakataa. Walivyokataa ikawa kila mmoja alivooa ama alivyopata watoto hamwambii mtoto wake kuwa yule ndugu yangu, na yule hawaambii watoto wake kuwa huyu ndugu yangu. Kwa ni kama akiulizwa kwa mfano, wewe una ndugu? Sema sina ndugu, mimi niko peke yangu. Lakini kumbe ana ndugu yake. Basi na wakakulia mpaka wamekuwa watu wakubwa, hakuna mtu amjua ammi yake. Huyu amjui baba ndugu yake babake huku, na huyu amjui huku. Watu waishi namna hiyo jamani, Mombasa hii. Sasa sijui wengine pia nyinyi mwajua mengine mengi, lakini makosa jamani, kwa ajili ya dunia tu akhi. Wewe huwezi kutanazal kwa ajili ya dunia akhi. Anibia nyumba yeye utakwenda nayo kaburini akhi. Ni kweli tutukatai. Anibia gari, sawa nkuibia.
Hatukatai kuwa mfanya makosa, lakini sasa ndiyo kupelekea wewe kufikia hali kama hii. Ni kweli ankudhulumu, lakini dini haikuamrishi hivyo. Haya, taishi na tabu nyinyi hivyo hivyo, walafu na watu wao pata tabu. Wallahi katika maisha yao pata tabu sana, sababu ni iqab kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waqad ijtama'a fi fi'li Qabil hadha wa hadha. Qabil amekusanya vitu viwili, dhalim qati' ar-rahim, anamuua ndugu yake kwa dhulma, ameingia kwenye dhulma, na kukata kizazi amemuua ndugu yake. Kwa hivyo ameingia katika dhambi hizi mbili. Ibn Kathir asema fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Huwa amekusanya madhambi makubwa sana mawili. Amekata kizazi kwa kumuua ndugu yake na amemdhulumu alipomuua bila ya kosa lolote. Kusanya madhambi haya mawili, wallahu almusta'an. Na katika hiki kisa kuna ibra kubwa sana. Kuna ibra kubwa sana. Mwanadamu atakikana ajizuie kutokamana na hasira na hasad kwa ndugu zake, aunganishe kizazi, amfurahikie ndugu yake kwa ile khairi inayompata. Kwani wapungukiwa nini? Na katika njia nzuri za kukufanya moyo wako uwe msafi, unapokuwa waomba dua bwana, usiwasahau ndugu zako, waombee. Haiwezekani kuwa wewe wamuombea ndugu yako kisha uwe hasidi dhidi yake, haiwezekani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tunapoona cha kutufurahisha kwa ndugu zetu tuseme nini? Tumuombee baraka. Kwa nini? Kwa sababu katika kumuombea baraka yaondoa ile hasad. Kwa wewe unapokaa peke yako waomba dua, usiwasahau ndugu zako, waombee dua. Na kuhakikishia ukijipamba na jambo hili la kuwaombea wenzako dua, haiwezekani kwa moyo wa mtu kama huyu kubeba uhasidi, sababu hawatakia watu kheri. Lakini yule ambaye amuona ndugu yake, nyinyi mwasema nini? Sasa hivi kwenye social media sasa hivi kuna kisa kimezunguka sana Tanzania cha yule bwana alikuwa ana kampuni wapeleka watu hija. Bwana mmoja alikuwa na makhurafi hao wa kule Tanzania. Yule bwana na kampuni ya hija. Kisha kuna mahali, mimi nawaambia ni kitu kimoja nyinyi. Nyinyi muona mimi nawachukia bure wa makhurafi hao. Ah, makhurafi wabaya hawa. Watu waovu hawa. Nyinyi mwajua kama waganga wote na wachawi wote hapa makhurafi. Nionyesheni mchawi si khurafi hapa Mombasa kokote. Zile namba zinazobandikwa mabarabarani za waganga, nionyesheni mmoja si khurafi. Haleteni mganga salafi. Shamuona huyo? Hawa wachawi hawa wanaowadhuru watu kwa uchawi wao hawa wote hawa makhurafi. Na hawa maalimu wana saa nyingine na vilemba mbele za watu, makhurafi wacheza cheza kwa maulidi, wabaya hawa. Akipewa fulusi tu ya kufanya sihir wewe. Huyu bwana maskini hajawafanya chochote. Jamaa bwana kwenda kumfanyia sihir. Hatunjuaje? Wakati wafanya sihir bwana, yeye mwenyewe anaeleza kabla hajakufa. Jamaa wafanya nini? Wameita watoto, waita dua. Hakuna dua, uchawi. Dua gani? Wamemwombea dua mbaya. Walimfanyia sihir. Ile video mmeiona mimi. Kuna kila anaingia hapo kwenye simu ili asifichue. Kuna mmoja asema akampa simu, sijui kaificha wapi, akapita nayo. Sinaambia makhurafi mazuka. Hata katika mambo yao pia hawajui, hajui ataitoa wapi ile simu. Kiufupi akaingia na simu, akawa yuwavuta video pale ndani yale wanayofanya. Kumewekwa kitambara au karatasi zimechorwa talasimu zile za kichawi, nyota sijui nini nini, mstari gani hivi. Kisha huyu mtu apate ajali mbaya, gari lake sijui lifanyike nini, apate maneno kama hayo akawazungumza. Naam, yule bwana haikupita muda mrefu, ni juzi nafikiri kama sikukosea, yuko yeye na mke wake na gari, tairi ya nyuma imepasuka, gari imependuka, nkufa yeye na mke wake. Kila mtu hufa na siku zake, lakini kuna sababu. Na sihr Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake yaweza kufanya kazi. Kwa hiyo bwana wakamua. Sasa ikiwa huyu ambaye wawasaidia mashekhe wao makhurafi, ukiona clip wanapozungumza wao, alikuwa yuwasaidia madrasa sijui gani, madrasa gani, pia wanamuua bwana na sihiri. Hawa watu wana khairi hawa.
Ikiwa wauana wao kwa wao makhurafi, wewe mtu wa sunna utakufanya nini hawa watu? Wana roho mbaya shekhe, subhanallah, ana roho mbaya sana. Na mtu mpaka kuwa mchawi huwa ana roho mbaya wewe. Manake hata mamake akipewa pesa mroge atamroga, hajali yeye. Na tena wasema baada ya kufanya hicho kitendo kafuatwa na wenzake, bwana, kwa nini wamfanyia huyu, watusaidia sisi, watufanyia hivi, mbona unamfanyia hivi? Mimi nasema ingelikuwa serikali ya Kiislamu ile, yule bwana afaa ashikwe akatwe kichwa. Serikali ya Kiislamu, sikwambii mimi na wewe tufanye, hili ni jukumu la serikali, si itokee faudha. Ana bahati yuko Tanzania huko. Hata ingelikuwa jomvu jomvu huko, sijui kuitwaje huko Kilifi Kilifi huko, mshaona bani kwa mabango, uzee si uchawi. Ukizeeka pia ntabu, wavamiwa waua, mbona hufi wewe mzee? Na jamaa yani pia ukiwa mzee pia onekana yule bwana ni mzee, ni mchawi. Wewe wafikiri huyu mtu angefanyia kitendo kinaonekana wazi kwenye mavideo na kila kitu? Twakwambia maalimu, ungelikuwa ishi Kilifi wewe kule kwa jamaa zetu wale, ungekoma wewe. Wangekufuata paka uliko na huwajui ni nani. Wasikia nikatoka mapanga wakati gani usiku na nani na majangili. Majangili ni nani hawajulikani. Lakini tusema makosa, makosa. Lakini serikali ya Kiislamu wallahi raha bwana. Mtu kama huyu leo anamfanyia, kesho atamfanyia mwingine, na nyote mmeona na macho yenu. Sihri, amfanya sihir mwenzao anamuua. Watu wana roho mbaya Sheikh, subhanallah. Lakini atakwenda nayo wapi? Atajificha wapi na Allah subhanahu wa ta'ala? Yule mtu hajamfanya chochote, wallahi hajamfanya chochote. Ni mtu maskini, pamoja na kuwa ni khurafi, lakini alikuwa afanya khairi, awasaidia watu, awasaidia huyu, awasaidia huyu. Yani ukiwasikia wazungumza, awasaidia watu sana. Ni mtu afanya mambo ya khairi, pamoja na kusema mahali pengine asaidia miji khurafi, lakini yeye waona ni ami, anawasaidia hivyo hivyo. Na yeye huyo pia alifanya hivyo kabla hajakufa. Yeye mwenyewe asema wakampelekea chakula pia, mtele sijui nini, labda anandaa, ndio maana mfanya kazi hii, wakampa, na hivyo hivyo kamua. Khurafi, makhurafi wana khairi hawa. Na hawa mnaowaona waitwa wengine, waitwa sijui maalim nani, maalim nani, mufti sijui gani, maalim sijui nani, sahara ya akhi. Alaykum salam. Ni watu wafanya sihir. Na kitabu hapa nilikuja nacho siku moja asubuhi hapa, kuna faida nilikuwa nataka kuisoma, lakini ujue ngoja, as-sihr wal-kihana wat-tanjim inda as-sufiyya, katika vitabu vyao namna wanavyotumia uchawi, kisha waambiwa karamat. Na katika watu walioandika vitabu vya uchawi vikubwa kina Shamsul Maarif na vinginevyo ni wao masufi ndio walioandika vitabu hivi vya sihr. Kwa hili jambo kwao ni jambo la kawaida. Sheikh Mtana kifika usiku mchawi aroga watu, a'udhu billahi min sharrihi. Tasimamia hapa insha Allah taala. Aya zinazofuata kusoma katika wiki itakayokuja biidhnillah. Min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a ila akhir al-aya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.